Jameni, sasa tumefika kwa sura ya 5. Kumbuka ninakutajia muktasari sura kwa sura katika riwaya ya Nguu za Jadi, kitabu ambacho ni maarufu sana nchini kufikia leo. Sura ya 5 inaanza hivi, ukurasa wa 117. Nchi ilikuwa ikijitayarishia uteuzi wa viongozi. Nchi ilikuwa ikijitayarisha kwa uteuzi wa viongozi. Ni wakati huo ambapo izara nyingine ilimkumba Sagilu. Alikuwa akipoteza umaarufu wake, akasalia benki tu ya wale waliokuwa na uhitaji wa pesa. Mwanawe aliyeitwa Mashauri alikuwa mtaalamu aliyesomea taaluma ya usanifu majengo ughaibuni. Baada ya kuhitimu, alirejea nchini. Mtemi akamwajiri kama mtaalamu mkuu wa usanifu majengo jijini Taria. Huyu ndiye aliyesimamia ujenzi wa majengo yote ya mji. Alikuwa na uwezo pia wa kuamuru ubomoaji wa majengo yaliyojengwa kwa njia isiyo salama. Hata majengo yasiyojengwa kwa njia halali yaliporomoshwa chini. Hivyo, kwa mpigo wa kalamu yake tu, majengo makubwa ya kifahari yaliangushwa mara moja. Hiyo ni aya ya kwanza ukurasa wa 117 sura ya 5 riwaya Nguu za Jadi. Ehe, mengi tu, mengi tu. Tutamwona Cheia hapa sasa. Cheia tutampatana naye katika sura hii ya 5. Kumbuka Cheia ni nani? Cheia ni mpenzi, eh? Ehe. Mpenzi wa Mashauri. Ndio tunaambiwa hapa. Mashauri alikuwa amemposa binti mmoja hapo mjini kwa jina Cheia. Yule tu Cheia alikuwa mpenzi wa Mashauri. Wacha twende ukurasa wa 119. I say, wanjua nimewaona wapi leo? Katika hoteli ya Saturn. Wameshikana mikono kwa njia ambayo imenifanya nikutafute, Ngoswe alimweleza